Unaona sema bwana, mnajua sijui kwa sababu viingilio. Shekhe, sisi hatuchangishi watu, bakuli hatutembezi. Sisi tunachochangisha ni watu waje kuishangilia timu yao. Mchango tunaotaka kutoka kwa fans wetu na wanachama wetu ni kuja kushangilia timu yao. Tuna a lot of cost tunaingia kwa ajili ya maandalizi. Nikwambie kwa mechi tumecheza za away kwenye Champions League kuanzia na Mbabane, Nkana, nane tukaanza nao, Saoura, Ahli na hii ya kesho kutwa, almost 600 millions imetumika over T shillings. Yes. Hiyo ni ticket za kusafirisha timu. Kwa mechi moja hatuwezi kupungua chini ya milioni 120 mpaka 130. Haya, hajawahi kupita mahali tuseme jamani tuchangieni, hapana. Hajawahi kupita mahali tuna bakuli, hapana. Sisi tunataka mchango wa mshabiki wetu aende pale uwanjani akalipie shilingi 3,000 kumuona Kagere akiweka kamba pale. Tunaweza kuja kuchangisha huko mambo makubwa ya uwanja na nini, lakini sio haya mambo kuendesha timu. Hatuwezi kuendesha timu kwa bakuli. Hata tulipokuwa tuna waya mkali, Simba haijawahi kuendesha kutembeza bakuli, haijawahi ever. Mimi nimekaa kipindi fulani Simba hapa hatuna mkataba na kampuni, hatuna udhamini, hatuna chochote, lakini haijapita mahali jamani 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 jamani. No, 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 hapana. Hii club kubwa sana bwana. Club kubwa sana hii, sio club ya mchezo mchezo. Huwezi club kubwa kama hii ukaanza kuchangisha shilingi 10, shilingi 20, hiyo vilabu vya mtaani hivyo. Ndo nani Nyamkela United, Pagupagu Rangers ndo anakaa na mtaani pale, ukipita na kuwekea. Si club ya mfano, the best club in the country, unawezaje kufanya michango ya shilingi mbili mbili? Kwa hiyo niwaombe washabiki, sisi mchango wenu tunaotaka ni kuja kushangilia timu yenu kwa kulipa kiingilio cha shilingi 3,000, 10,000, 20,000 na 100,000 Platnumz. Na tutakuwa na follow up story kutoka leo. Mimi mnanijua tena wiki hii ya Kidilemwali Kivika na kuwa nachukua na nini na vaa begani. Watu 60,000 pale ndio tutashinda. Bila watu 60,000 pale hatushindi. Hatuwafungi wale Saoura nani Vita. Bila watu 60,000 pale hatushindi. Sio elfu. Na safari hii hatutaki mchezo, tunaanza kufungia huko goli la kusini huko. Tunapiga hivi, tunazunguka hivi. Sisi tunajaza uwanja tu. Tumecheza juzi mechi ya away hapa na Yanga, wao ndio wako nyumbani. Tumejaza sisi. Kwa sisi tunaenda kuwachangia. Hapa mimi sijapiga promo yoyote mechi ile, nimekaa kimya tu. Sasa ningepiga promo, wao wangekuona pa kukaa, kwa sababu sisi wenyewe Simba hatutoshe uwanjani. Tunaangalia namna ya kuongea na serikali kwa mwakani wapanue majukwaa, kwa sababu hatutoshi. Tuko wengi, yes, hatutoshi. Tunaona tutaongea na Mheshimiwa Rais, tutamuomba avunje upande mmoja huko aongeze. Yes, sisi tuko wengi sana Simba. Simba ndio klabu yenye washabiki wengi. Kila mahali tumekwenda juzi Kambarage Stadium, haikuwezekana. Mtu Swahili mmoja asema kuna klabu ya wananchi. Damn. Simba Sports Club, People's Club. Klabu ya watu hii. Sina mengi leo. Yangu no hayo. Nakutana nyinyi Jumatano na story nyingine kuelekea mechi. Lakini la mwisho ni washukuru sana waandishi. Hii mimi natamba nasema watu 60,000, sijui najaza uwanja na nini. Kwa sababu yenu nyinyi. Mimi natoa taarifa tu. Nyinyi mnaniunga mkono, mnaiunga mkono club, mnaunga mkono mpira. Nyinyi ndio mnafanya kazi kubwa ya kutangaza. Sasa mimi nikisema nitaishia kusema tu. Nyinyi ndio mnaichukua mnaipeleka kwenye public. Kwa hiyo kwangu mimi nyinyi watu special sana na mnafanya kazi kubwa. Mnatusaidia sana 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 sana. Yako mapungufu yetu madogo madogo tunasameheana, tunamezeana, lakini kimsingi kazi kubwa mnafanya vyombo vya habari vyote bila ubaguzi wowote. Kwa hiyo niomba muendelee kutunga mkono kwa ajili ya interest ya nchi na interest ya mchezo murua wa kandanda. Thanks a lot. Asante.